Yes, oriti kabisa no kidazi kinsimba nyikani msa kung'ata na kupuleza. Wanasema handsome boy, anasema mtu salama masemeni. Suala la mapenzi ni hapo ni kwa hewa. Yes, naomba upige pembeni hapo na neno imeandikwa subscribe. Bonyeza alama kengele, bonyeza kwenye comment, alafu comment chochote kuhusu Dazeni TV hapa, afu inakuwa vyedi na kwa oreti na kwa godi godi. Leo kwenye jamvi la umbea tunamkamata dada yetu kipenzi kabisa anaitwa Ray C. Ray C hatabiliwa kuwa ndo msanii bora wa kike Tanzania kuanzia alipoanza mpaka leo hii. Ukija kusikiliza ngoma zake alizozitoa ni tofauti na ngoma zote ambazo wameimba wasanii wa kike sasa hivi. Haya yamezungumzwa na watu ambao wanaujua mziki kabisa, yani live, kwamba watu wamechambua mziki wa Ray C na kuusikiliza kwa ubora zaidi, na kusikiliza ngoma za sasa hivi za kina Zuchu, za kina Nandy na wadadada fulani ambao wanaimba imba Bongo Flava, wakagundua kwamba mziki wa Ray C ni mziki mkubwa ambao unaishi miaka mingi. Ngoma ambayo mpaka leo hii inazungumzwa kwamba ni ngoma ambayo haichuji na haitochuja na haitowezekana kuchuja ni ngoma inaitwa Uko Wapi. Aliimba Ray C miaka hiyo, watoto wa 2003, 2004. Ngoja niwape laza kidogo. Inaitwa Uko Wapi Nikufate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Inaitwa Uko Wapi Nikufate. Imetabiriwa kwa ngoma bora ambayo ameimba Ray C, na ngoma ambayo imewabamba watu wengi kipindi hiko, na ngoma ambayo imesikilizwa na watu wengi kipindi hiko, na ngoma ambayo mpaka leo hii ikipigwa kwenye radio yoyote ile na inaonekana ni ngoma bora na ngoma kama imetoka jana. Ngoma hii imetabiriwa kwamba ni ngoma ambayo imesikilizwa sio Tanzania tu, imesikilizwa Kenya na Uganda, sehemu tofauti tofauti ambazo lugha ya Kiswahili ilitapakaa kipindi hiko, na ni ngoma ambayo hadi wasanii wenzie walikuwa wanaisikiliza kwa kasi sana. Huyu ni mrembo Ray C, ni msanii ameonekana namba moja kabisa katika wasanii wa kike ambaye alikuwa anaandika shairi na kwa shairi kweli. Ni msanii ambaye akitoa sauti yake anatoa kweli. Labda nikupe mustakabali wa dada yetu Ray C kwanza. Huyu dada yetu Ray C kwanza ni dada ambaye alikuwa anaitwa Kiuno Bila Mfupa. Yaani anashughulisha sauti yake, pia anaishughulisha na kiuno chake kwenye video. Video zetu zilikuwa hazina quality mkubwa sana kivile, lakini Ray C aliweza kufanya video mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Watu walisema Su Diamond ndio mtu wa kwanza kwenda kufanya video nje, lakini naanza kuzungumza kwamba Ray C naye alithubutu kufanya video nje japo quality yake ilikuwa ndogo. Yes, alifika South Africa, alifanya video, na sio South Africa tu. Ray C alifanya video hadi Marekani, lakini video zake zilikuwa hazina viwango vya kamera kipindi hicho. Yes. Pia ukiacha ngoma ya Uko Wapi ambayo imezungumziwa, pia kuna ngoma ambayo anakwambia alishirikishwa na Mheshimiwa Temba, inaitwa Hujatulia Tulia Bado Nakupenda. Yeah, hujatulia mwenzako nakwambia, kwa nini nikutulie wakati nakupenda? Yeah, kipindi hiko bwana, kuna watoto fulani fulani 2003, 2002 hawajui hivyo vitu. Ukiacha ngoma hizo, Ray C ameimba nyimbo nyingi ambazo mpaka hivi inakumbukwa. Ukiacha ngoma nyingi ambazo zinakumbukwa, naweza kukumbusha na hii hapa inaitwa Nataka Milele Niwe Na Wewe. Nataka milele niwe nawe, tuje kuzaa na watoto baby, nataka niishi nawe milele. Ah, kitambo mwanangu, sikumbuki sana, lakini na niwape dondoo kidogo ili mradi unielewe zaidi. Unajua mimi napenda nikiongea unielewe zaidi, kwa hiyo nazidi kukuelewesha. Ray C kwa mwaka huu wamemtafiti kama ni msanii bora wa kike ambaye aliishi kwenye game muda mrefu, na ngoma zake mpaka leo hii zikipigwa redioni ni ngoma ambazo zinapendwa na ngoma ambazo ziko vyeda, ziko leta, ziko konki kabisa. Kwa sababu nini nasema hivi? Ray C akipigwa Uko Wapi Nikufate ni ngoma kali. Nataka niwe na wewe milele daima ni ngoma kali. Ngoma alishirikishwa na Mheshimiwa Temba. Yes, hujatulia hati nakupenda ni ngoma kali. Na ngoma kadha kadha wa kadha mpaka leo hii zikipigwa ni ngoma kali.
Naweza kusema hivyo kwamba na video zake Ray C alikuwa anajishusha kwenye kiuno. Kwa hiyo tunamtabilia kama msanii bora wa kike ambaye amefanya vizuri. Anahitaji maua yake huyu mdada jamani. Ni dada ambaye amefanya vizuri na pia ni dada ambaye anahitaji maua yake. Wewe mtoto wa 2003, 2004, 2005 mjui Ray C. Leo nimekuwekea picha yake kwenye cover hapo juu. Mwangalie dada yetu Ray C, anaitwa Ray C kiuno bila ya mfupa. Ni msanii ambaye alitrend sana kuanzia 90 na ngapi, 90 na ngapi, 2000, 2000, 2003, 2002, yes, 95, 96, 7, 98, 99. Yani watu walikuwa wana hapi ni magoma gani, magoma makali sana. Kipindi hiko wanatamba kina Sumali, kina Jocelyn, kina Mheshimiwa Temba, kina Chege, kina KLG Baba. Ukiacha KLG Baba kuna tamba kina Domokaya, wakina nani Langa, ukiacha kina Langa alikuwa anatamba kina Sugu, Sugu moto chini. Ukiacha kina Sugu alikuwa anatamba kina nani, okay, wakatamba kina Sumali, Jocelyn, okay, kina Jocelyn, kina Matonya, okay, cha Matonya kuna Damba Kamolo alimba kwanza, Chege alimba za Mheshimiwa Temba, alimba YP na Waidashi. Kitambo sana ndugu zangu. Na faili kubwa sana la wasanii wa zamani ambao wamefanya vizuri sana. Hapa ujue nimemsahau nani ujue? Alimpa jamaa mmoja anaitwa jina limenitoka jamani. Alimba Zuwe naye nitampata wapi? Zuwe naye mwenye sura hadi ya jeje, we mtoto aliyeumbika, mwenye tabia za kupendeza. Kitambo sana. Oje, wanangu nakumbusha kitambo, wanangu wa mianza 98, 99 huko wa 70, nawakumbusha mbali sana najua. Ujue muziki ulifanya vizuri sana sana sana. We shabiki yangu, naambia hapo, je, Ray C anawezekana kuwa msanii bora ataweza kuendelea kudumu na kudumu na maisha yake yote, kwa sababu walengo wamesema Ray C ni msanii ambaye amefanya ngoma kali mpaka leo bado zinaishi na anaendelea kufanya ngoma kali. Ni dada mmoja ambaye ukisikiza ngoma za dada zetu sasa hivi yote zinachuja dakika 0, na kusikiza ngoma ya Ray C mpaka leo hii unaisikiza na kuna ngoma mpya. Ni Ray C ameshabikiwa kwamba ni msanii hakika ambaye anaishi mpaka leo. Okay, sasa wewe shabiki ambaye una feel na muziki wa zamani, onyesha kwamba wewe mtoto wa 90 kwenda 70 kwenda 80. Niambie ngoma gani ulikuwa unaipenda sana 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 kipindi hicho katika ngoma ambazo wameimba wasanii wa zamani. Ipi ngoma ambayo ukikaa unasema huyu jamaa aliimba? Mimi naanza mimi bwana, Latifa in the two mami alimba MB Dogg, mimi ndo ngoma yangu pendwa kabisa, na ngoma moja inaitwa Inamana. Inamana ujui kama nakupenda sana we, ni ngoma yangu pendwa kabisa. Wewe shabiki yangu, niambie ngoma yako vipi pendwa na nikumbusha nini hapo kwenye comment. Safi kabisa. Nenda pembeni hapo neno imeandikwa subscribe, bonyeza na subscribe, bonyeza alama kengele kwa kina kwa good na kwa yanta kabisa. Mimi ndo Daza kisipo nyikani maana napuliza. Hasa basi mtu sana masemaji. Nasemaje ni vyade kwa kini vyade kabisa ni alright. Ni usiku.
Hii ni Dazeni TV.